Jina naitwa Hamadi Kombo, ni mhandisi kutokea Wakala Barabara Zanzibar. Hapa leo tupo katika barabara ya Kizimkazi kwenda Makunduchi ambayo itapitia Mtende. Barabara hii ambayo inatarajiwa kujengwa ina urefu wa kilomita 15.3 ambayo tayari tumesha saini mkataba na kampuni ya kutoka China CCECC. Sasa kuna changamoto ambazo zinatokea katika miradi yetu hii ya ujenzi, kwa sababu kama eneo hili ambalo tayari tumeshapita na watu wa tathmini, wale ambao majengo yao yalikuwa tayari yameingia katika eneo ambalo wanataka kujengwa barabara, lakini cha kushangaza kuna watu wanajenga wakati tathmini tayari imeshapita. Kwa hii hali tayari inaonekana tunarudishana nyuma, kwa sababu tayari serikali imeshachukua juhudi kwa ajili ya kutengeneza hii barabara. Sasa na eneo kama hili ambalo tayari watu wa tathmini wameshapita, lakini unakuja mtu baadaye anakuja anajenga na tathmini imeshapita. Sasa mtu kama huyu unakuwa unapata shida sana kumuelewa. Na unapokuja unamuuliza, vipi, mbona umejenga sehemu ambayo tayari watu wa tathmini wameshapita? Anakuambia mimi nimejaribu kuuliza, niliambiwa kwamba barabara itajengwa, nimepita halmashauri. Unapomuuliza vipi, je, umepita sehemu ambayo kwa wahusika au kwa ambao ni sekta watu wa barabara? Anakuambia mimi sijapita. Wakati huo unaonekana moja kwa moja tayari huyu mtu amefanya ukaidi wa kujenga kwa kutumia nguvu. Kwa mwisho wa siku utakuja kukaa barazani uanze kulalamika maendeleo hakuna, barabara hazijengwi. Kumbe sisi wenyewe tunatokea tunakuja tunarudisha nyuma maendeleo ambayo tayari serikali imeshapanga. Hatua tutazochukua sisi kwa sasa, tumewasiliana naye huyu muhusika, ijapokuwa hajatupa mashirikiano mazuri, lakini sisi tutakuja kumwekea alama kuonyesha kwamba tayari ile eneo ameshazidi, na tutamtaka aondoshe kwa gharama zake wenyewe. Tutapokuja sisi kuondosha, inabidi lazima alipie zile gharama za kuondosha ile eneo ambalo amezidi. Kiukweli kwa sababu mtu yoyote ambaye anataka kujenga sehemu ambayo ni ya barabara, karibu na barabara, anatakiwa lazima aende sekta husika, kwa maana ya wakala barabara, aende akaulize, kwa sababu kila barabara ina vipimo vyake kutoka katikati ya barabara mpaka sehemu ambayo anatakiwa aiwache, kwa maana eneo la hifadhi ya barabara, ili aweze kujulishwa. Na tumejaribu kuwa tunatoa huu uelewa kupitia masheha na taasisi nyingine. Tumepita halmashauri manispaa kuelekeza kwamba mtu yoyote ambaye anataka kujenga pembezoni mwa barabara asipate kibali mpaka pale watu wa barabara watapokuja kujiridhisha kuona kwamba huyu mtu yupo katika eneo mwafaka ambalo liko nje ya eneo la hifadhi ya barabara. Kwa hizi barabara ambazo ni mpya, ambazo zamani pengine kulikuwa hakuna barabara, maeneo kama hayo huwa tunapita na kuwapa uelewa kupitia masheha. Lakini sehemu kama hii changamoto ambayo imetokea tayari watu wa tathmini wameshapita, na huyu mtu anataka kujenga, anaambiwa na anaona pembeni yake kwamba kuna eneo ambayo itapita barabara na kuna alama inaonyesha kwamba hapa ndio mwisho wa barabara itapopita, lakini kwa ukaidi wake tu basi anakuja anazidi, na kama inavyoonekana hapa eneo mwisho wa alama ile pale imewekwa, lakini kaja kajenga zaidi ya ile sehemu ambayo inatakiwa kupita barabara. Mtu baada ya kuona alama hizo anatakiwa kwanza aweze kutii ile alama, yani asivuke. Sema kuna shida, watu wengi wanaanza kusema bana barabara imewekwa alama lakini haijengwi. Sasa hizo ndio kasumba ambazo watu wengi wanazo. Alama ameshaiona, lakini yeye pengine kwa utashi wake tu anakaidi au analeta dharau kwa kusema wanaweka tu alama, hakuna ujenzi, hakuna chochote. Sasa hiyo ndio athari ambayo tunakuwa inakuja inatokea baadaye. Kwa sisi tunawaasa wananchi waweze kutii haya maelekezo ambayo yanatolewa na taasisi husika. Hii barabara kiilivyo kwamba haina muda mrefu, siwezi kujua kama tarehe gani hasa itaanza, lakini taratibu za awali tayari zimeshaanza, ambapo mkataba umeshasainiwa na ile michoro kwa maana design tayari iko tayari.
Okay. Kiukweli eneo la Kizimkazi hapo awali ilikuwa sio la kwangu, ni eneo ambalo niliuziwa kupitia kwa Abdalla Mrusi ambaye ilikuwa ni mmiliki hapo awali, lakini na yeye vile vile Abdalla Mrusi aliuziwa kama nilivyouziwa mimi. Aliuziwa kutoka kwa kijana mmoja anaitwa Omar ambaye ni jirani yetu kwa sasa, na baada ya kulinunua lile eneo kupitia kwa Abdalla Mrusi, kuna procedure nyingi sana ambazo tulipitia ili kupata hati miliki, na alhamdulillah kiukweli ilichukua muda mrefu sana mpaka kupata hati miliki, lakini kwa sasa tumefanikiwa vizuri, ndipo niko nazo hati zote miliki, na Kiukweli nilipata changamoto nyingi sana kupitiana na watu wa kijiji, watu mbalimbali, kwa sababu eneo mwanzo lilikuwa halina ukuta, kwa sababu lipo katika eneo la barabara la kuendea Promised Land. Kila nikikagua eneo langu nakuta watu wametupa takataka, nakuta vijana wanachimba, wanachukua mchanga, na muda mwingine na wakuta vijana wanapanda juu wanaangua nazi, madafu bila ridhaa ya kwangu. Na kiukweli sikutaka kuchukua hatua yoyote kuwapeleka katika sehemu za sheria, sababu najua mimi binadamu. Na baadaye hapo nikakaa chini nikatafakari, nikasema hatua gani nichukue ili eneo langu liwe katika eneo salama zaidi. Nikaamua kwamba kujenga ukuta. Lakini baada hapo sikuchukua tu mwenyewe hatua mikononi mwangu kujenga ukuta. Nilijaribu kupita vitengo mbalimbali kuomba vibali kama halmashauri ambayo ipo Kitogani, ofisi ya halmashauri, na kikweli nikapatiwa kibali pale. Lakini baada ya kupatiwa kibali kidogo nikasubiri kama chini ya miezi miwili mitatu ili nianze ujenzi. Lakini kabla kuanza ujenzi huo nilizikuta saini mbalimbali za barabara, na kiupande fulani zilinitisha, na lakini vile vile zikanipa ujasiri na changamoto. Kiukweli baada ya kuona zile saini sikuchukua hatua tu mkononi mwangu kujenga ukuta. Nikajaribu kupitia ofisi moja inaitwa halmashauri, nikarudia tena wao, kwa sababu nilifikiri kwamba ni moja wapo ofisi ambayo inafahamu kuhusiana na barabara. Nikawapigia simu ili kupata kufahamu zaidi, kwa sababu mimi sijui, sio kama labda nafanya kazi serikalini, mimi mtu yani raia tu kama raia wengine. Kwa hiyo kuwapigia simu halmashauri kupata kufahamu, kitu walichoniambia ni njia za barabara za ndani mara zote zinakuwa hazitanuliwi ila zinaboreshwa. Kwa hiyo sikuridhika baada ya kuniambia hicho kitu, nikapiga simu ofisi ya ardhi ambayo ipo mjini Forodhani, na wao nikawapigia simu ili kupata ufafanuzi zaidi, kupata kufahamu kitu gani kinaendelea. Na wao kitu walichoniambia ni kile kile kwamba njia za ndani mara nyingi zinakuwa hazitanuliwi ila zinaboreshwa. Kwa hiyo nikarudi zangu baada ya kupata majibu hayo, nikajiridhisha mimi mwenyewe, nikasema kwa sasa naweza kufanya ujenzi wangu wa ukuta.
Jamaa yule namfahamu kama amewekeza kwenye kijiji chetu, anakuwa ni mwananchi wangu. Lakini kwa kweli hali halisi anaijua kwa sababu tulipewa nafasi na serikali kuweza kuwatafuta wahusika na kama kijiji kikafanya hivyo na wakakutana na watathmini na wamefanya kila kitu, lakini sijui utashi wake tu nini kilichompelekea, na kama alivyosema hapo awali kwamba alipata taratibu, na kama amepata taratibu basi ameelekezwa kwamba hapastahiki kujengwa mpaka taratibu zimalizike. Kwa hiyo sijui amekutwa na nini tu juu ya hilo.
Kutokana na project ambayo inaendelea ya urekebishaji wa barabara, tunashukuru serikali kuamua hilo, kwani litasaidia kurahisisha usafiri ya watu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Hilo tunashukuru serikali na tunaomba ifanye jitihada ili lifanyike kwa haraka na wepesi zaidi, ili huduma za kijamii ziweze kuendelea kama kawaida. Kama unavyoona, ikifika hali ya mvua kama hii, kusema ukweli, inakuwa ni shida kwa watembeaji wa miguu, kwa watembeaji wa baiskeli, kwa watembeaji wa gari pia vile vile, gari ndogo ndogo zinakuwa zinaharibika na barabara inazidi kuchimbuka zaidi. Halafu swala jingine ni katika upande wa mauzaji na manunuzi ya viwanja, kwa sababu kwa mfano kama upande ambao tumesimama sasa hivi ukielekea kutoka barabarani mpaka mwisho wa hili eneo ni tayari ni sehemu ya uwekezaji na watu wameshaekeza sehemu tofauti tofauti, lakini kuna tatizo moja ambalo linakwaza katika kijiji hiki, tunashindwa kupata njia ya kuelekea katika ufukwe wa bahari. Kila mtu amefunga ukuta, kwa maana kama sisi raia, mtu akitoka nyumbani kutaka kuelekea bichi ni lazima azunguke maeneo ambayo pia ni masafa ya mbali kusema ukweli. Kwa hiyo jambo lingine ambalo tunaomba kwa wauzaji na wanunuzi, mtu anapouza sehemu afahamishe yule muuzaji ambaye anamuuzia kwamba kuna nafasi ya barabara, kuna nafasi ya watu wa kijiji ili kuweza kupita kuendelea katika shughuli zao.